Jitahidi sukuma.
Mume wangu.
Naomba nijifungue. We bwana.
Usiwaze hivyo, atakuwa tu sawa. Ndiyo, mimi mwenyewe na wasiwasi vile vile kama ulivyo wewe. Mke mwenzangu atajifungua tu salama, atakuwa sawa.
Kwa hiyo hapo atakuwa salama eh? We. Mkunga vipi huko? Vipi hapo kulikoni?
Yaani kiukweli mzazi hali yake ni mbaya sana.
We.
Yaani mbaya kabisa na sisi tumeshindwa.
We hapo ukisema unashindwa unakosea sana. We nisaidie mkunga.
Sasa sisi tumekwambia tumeshindwa. Kwa hiyo hapa cha kufanya sasa hivi, wewe hapa inabidi utoke ukatafute usafiri, ili mradi huyu mtu apelekwe kwa hospitali kwa kuokoa maisha yake na ya mtoto.
Ila saa ni mbali kutoka huku hospitali.
Mume wangu.
Inabidi ujikaze, jikaze wewe mwanaume, jikaze, katafute usafiri umchukue. Utakosa mama na mtoto.
Kujikaza anapenda, lakini ndio huyu kama hivyo na huyu anauguliwa.
Kwa hiyo unashindwa kujikaza wewe.
Na ajikaza.
Ah, ndio jikaze sasa, kafuate usafiri.
Nenda mume wangu.
Subira vuta ile.
Muda.
Fanya haraka.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Weche, ndugu yangu, mbona unahema? Kuna tatizo gani rafiki yangu?
Yaani mimi hapa hema sina, umeelewa?
Ndio.
Ila na shida.
Shida gani?
Yaani unavyoona mguu niko mbio mbio, umeelewa? Mke wangu ameshikwa mjamzito uchungu.
Ameshikwa mjamzito anataka kujifungua bwana.
Ndio anataka kujifungua, umeelewa? Huyu wakunga wepo wamesema yeye hawezi kujifungua hapa kijijini, niende naye huko mjini sana.
Wakunga ndio kina nani hapa?
Wewe wa kina mama wanaomfungua mama mjamzito.
Daktari, dokta.
So dada dokta, dada mkunga.
Tuachana naye hayo. Leta kaifa yako.
Kwa shida yangu nafuata bwana Maritini anipe baiskeli niende na mke wangu mjini.
Maritini kweli alikuja shambani kwangu hapa, kuna mzigo ambao kauchukua akaenda nao nani sokoni.
Ndio bwana. Jamani.
Lakini jinsi alivyoniambia kwamba atachukua muda mrefu sana kufika kule afu na kurudi huko.
Si ndio?
Lakini nafikiri saa 1 au saa 2 za usiku atakuwa amesharudi.
Sasa jamani hapa wewe nafanya nini?
Cha mimi cha kushauri, kwa sababu wewe ni mtu mzima, mwenye akili zake. Kwa inabidi uwe na uweledi wa hali ya juu, Uangalie utafiti mwingine ambao utakuwa unaweka ili kumpeleka mke wako hospitalini kumwaisha, kuangalia wale wakunga wanafanya vipi.
Ndio.
Wanamfanya vipi wale wakunga. Kwa hiyo nafikiri angalia utafiti mwingine na usafiri wa haraka haraka utakaoweza kumsaidia kwa haraka.
Basi wewe hapo ni kuunge big up sana, umeelewa? Basi baadaye.
Hamna shida.
Baadaye.
Haya haya ndugu yangu.
Yaani huko hamna kitu. Mguu unavyouona nimetoka kwa rafiki yangu Martini, nimekosa wewe hapo kaenda shamba huko amekosa usafiri.
Bwana Mkweche, umefikia wapi? Umefikia wapi?
Yaani mi hapa mpaka dakika hii usafiri nimekosa. Martini nimeenda, ameenda shamba, nimeenda shamba, nimemkosa sana.
Yaani wewe mwanaume mzima unasema usafiri umekosa kweli?
Wewe ungeweza?
Sasa ningeweza hivi mke wako yupo ndani, kwa unataka afe kule ndani. Baada ya wewe mwanaume upambane, ujikaze, uende ukatafuta usafiri afu unasema nimekosa nimekosa kweli?
Wewe unauelewa wewe? Wewe ndo mwenye mke?
Ah, kwa hiyo mimi najipendekeza.
Jamani, hamna haja kugombana.
No.
Msibishane. Hatutafikia mwafaka hapa.
Umeelewa mkunga?
Lakini mimi nilikuwa na wazo mume wangu. Vipi kama ukimpigia yule nani yule rafiki yako yule mwenye bodaboda? Mpigie.
Wewe mkunga umeunga mkono?
Mpigie.
We mama wewe. Umelala mpaka saa hizi?
Mume wangu. Uchovu tu, si unajua.
Pole.
Pole na za kazi za shamba.
Ah, shamba huko bwana salama lakini sio salama.
Kwa nini sio salama mume wangu?
Ah, mke wangu mazingara umbwe hapo. Nimefika shambani pale, sisi tumepanda miogo. Lakini nafika pale nakuta shamba zima lina miwa. Nikasema haiwezekani. Yaani miogo saizi kuna miwa, nikamcheki Mwakatobe. Mwakatobe pale kaja kaangalia, akasema hapo wamekupiga kibumbuazi. Akanifanya hivi chap. Fanya hivi chap, kuangalia hivi naona miogo yangu.
Mume wangu una maneno wewe. Bila kusahau kwanza.
Ndio.
Mkweche hapa alikuja mume wangu.
Mkweche kaje? Nini tena?
Ah, si unajua tena mke wake, si unajua mke wake ni mjamzito.
Mjamzito ndio.
Mke wake uchungu umemshika, kwa alikuja hapa ili ukamsaidie.
We, amepata uchungu yule mwanamke? Jamani ile mimba imekaa muda mrefu.
Hapana, hapana mume wangu.
Miezi 12 ni?
Hapana.
Eh?
Yaani hata kusema uende utamuwahi kwa sababu katoka muda sana. Kweli wewe pumzika, baadaye unaweza ukaenda kumwangalia, lakini kwa sasa hivi huwezi kumwahi.
Ah. Na itakuwa shafika tayari saizi hospitali.
Ah, zamani sana.
Sijui niende sasa huko hospitali.
Hapana, utaenda baadaye. Mume wangu umechoka, yaani naomba tu upumzike, ungenda ni uoge upumzike.
Nimechoka, umenimisi mpaka umeweka nioge. Wewe.
Mume wangu wewe shida.
Nakujua wewe. Yaani wewe sijui vipi yani.
Ah, jamani. Na mimi sikupenda wakati wewe ndio mume wangu.
Unapenda penda sana mimi nilale. Hai na shida, fungua mzigo.
Na sisi umeleta zawadi gani hapa?
Huyo hapo kuna manini mabumunda.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Wewe shemeji. Vipi shemeji uko wapi?
Yaani wewe bwana Kilangaso, mimi hata sielewi kama nimepagaa, umeelewa? Nakuja hapa simuoni shemeji yako.
Sasa usimuone vipi wewe umeenda wapi?
Mimi hapa wewe ulivyoondoka na mimi nikajiongeza nitafute usafiri mwingine. Narudi wewe simuoni.
Hivyo una akili timamu kweli? Mimi nimeondoka nimekwambia nafuata mafuta, wewe ubaki na mgonjwa. Wewe hatimaye tena unaondoka na mwacha mgonjwa peke yake hapa. Akipata matatizo.
Wewe unanitukana?
Sio nakutukana na kuelekeza wewe akili zako haziko sawa wewe.
Wewe unanikalikia?
Wewe acha kunikalikia, umeelewa? Mimi mke wangu sielewi, pengine kaliwa na wanyama. Wewe uko sawa Kilangaso hiyo?
Wewe akili zako kama simbilisi wewe. Wale panya wadogo wadogo wa polini. Ndivyo ulivyo akili zako, au yani haujielewi, hujitambui.
We mi panya.
Haya, mke wako kaenda wapi sasa?
Mi we rudia, mi panya. We acha madharau wewe.
Mkweche, acha masiala nakwambia. Kinachotakiwa ni mgonjwa tumpate alipoelekea.
Ndio tuangalie, mimi nimerudi sijamuona, kwa hiyo labda ameliwa na wanyama viumbe. We jui inauma Kilangaso, inaniuma ujui mimi mke wangu ana kiumbe changu elewe hiyo.
Hebu ondoa kwanza hizo fikra. Sidhani kama mke wako atakuwa ameliwa na wanyama. Haya mazingira ni rafiki kabisa. Vitu kama hivyo hakuna huu mtaa. Mkweche, Mkweche. Hebu nyamaza basi. Wewe mtoto wa kiume unakuwa unalialia kama mtoto wa kike bwana. Una matatizo gani wewe? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa cha msingi mimi na wewe tuingie huko msituni tuanze kumwangalia mke wako yuko sehemu gani. Asije akazurika akapata matatizo na hali yake kama unavyoona ni mjamzito yule. Sawa? Ah, hebu nyamaza basi. Tulia wewe mtoto wa kiume, sawa? Sawa.
Twende tukamwangalie unaweka tena mafuta.
Sasa tutaendaje mafuta tutamwaga sana maana. Cha msingi tuweke mafuta kabisa ili tutakapompata tuondoke naye moja kwa moja.
Wewe kwenye chombo cha nani?
Sasa chombo si cha kwangu mimi.
Weka. Weka.
Wewe chizi sana wewe.
Wewe chizi mwenyewe usete urofa ujue nitakurukia huyu kelele.
Kwa hiyo unajua mimi nitakuzingua alafu nitakuacha peke yako nakwambia. Nitakuacha peke yako hapa.
Mabarafu.
Hautapata msaada wote.
Mama. Wewe nani chombo mwenye lawama nani?
Hii. Mkweche.
Nini?
Macho yangu unaota mimi. Mafuta yamo?
Yamo.
Eh.
Wewe mwasha tukutuku. Washa tukutuku. Washa tukutuku.
Unajua mimi kitu kilichokuwa kinanishangaza. Mimi wakati unanipigia simu kuna abiria alikuwa amenipigia nikampeleka sehemu na nikaweka mafuta.
Hi?
Sasa nashangaa nimefika hapa mafuta yamekata haraka tu.
We, mi ushauri wangu umeelewa, acha na tukutuku umeelewa. We tumtafute kwanza.
Sasa umeniambia niwashe kwanza au?
We twende, acha madharau, tumtafute shemeji yako.
Wewe Mkweche una matatizo sana.
We ndio mwenye shida. We vipi bwana? Wangu. We mke wangu.
Shemeji! Shemeji!
Mke wangu.
Shemeji!
Wangu.
Shemeji!
We mke wangu.
Mkweche. Sikiliza. Hapa zoezi limeshakuwa gumu. Cha msingi hapa tugawane njia. Sawa, wewe kama vipi pita huko, mimi niangalie hivi mbele.
Basi wewe sawa, wewe angalia huko na mimi niangalie huko.
Sawa? Haya poa. Kwa makini uko sawa?
We mke wangu.
Shemeji!
Nimekuita lakini hujatuje tule.
Yaani mwenzio ukiniona hapa sina tamu ya kula, umeelewa? Yaani bado tu namwaza mke mwenzio, yani mpaka dakika hii kama ameliwa na simba, si alivyokuwa anatafunwa maumivu yake alikuwa anasikiaje?
Sijui kumbe kitu mume wangu. Sawa. Wewe usijali kwa sababu tayari sisi tushatoa taarifa polisi, tushatangaza kila sehemu, misikitini, makanisani, tushatangaza kote. Kwa hiyo tutampata tu, usijali, hawezi kupotea. Sawa mume wangu? Sio na wasiwasi.
Yaani na wewe si unasikia upweke bi mkubwa amepotea, wewe unajisikiaje?
Nisikie vibaya. Twende basi ukale.
Kweli. Ila wewe kama akifa akirudi nitamuuliza ulichoka sana eh?
Msiseme hivyo bwana Afi.
Wewe tuelekee.
Na twende ukale basi mume wangu.
Bwana Mkweche,
Hivi miwani bado glasi inakusumbua eh?
glasi zinasumbua sana kwa sababu glasi zake si mpaka niagizie nani India. Lakini hapa ilipo jinsi ilivyotengenezwa yenyewe kabisa automatically hizi plastiki tayari zinanisaidia.
Du?
Sasa nikiongeza na kile glasi ndo zinaona mbali zaidi.
Bwana. Na nina gharimu bei gani?
Ni kama dola 3,000 hivi.
Ah, wewe achana nayo kwanza glasi.
Sasa turudi kwenye mada.
Ndiyo bwana.
Tatizo lako sio dogo. Mke kupotea mpaka sasa hivi hajulikani alipo, kiukweli ni jambo baya sana.
Yani.
Serikali yenyewe imetafuta huyu mwanamke alipo, imeshindikana. Umeelewa eh? Na kama kungekopo labda amejeruhiwa au Wamepolwa kitu au wametekwa na watu, basi tungeona hata vile viashiria.
Yeah.
Imeshindikana. Labda simba amekuja pale, mnyama mkali yoyote, labda fisi, chui, wamewala nyama.
Ndio.
Tungekuta hata damu.
Au tungeona hata nguo zake.
Hata nguo, hata kiatu kingebaki. Lakini the way ninavyoona hapa kuna mkono wa mtu. The people of hands.
Sasa huyo Hensi yeye ndo anahusika.
Yeah. Yaani the people of hands yani ni mkono wa mtu. Nimejaribu tu kuzungumza kwa Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo ushirikina unatumika. Mwanamke wako tayari ana ujauzito mkubwa wa kujifungua leo kesho, tena yupo katika uchungu, hawezi kukimbia mwenyewe.
Eti wewe mtu ana tumbo kubwa anapigage hatua.
Ni hapo sasa. Sasa hawezi kudisappear. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa kikubwa, tungejaribu kuangalia na upande wa pili.
Yaani nimeangalia nyumbani, nimeangalia upande wa huku, nimeangalia upande wa chooni, wote ola.
Simaanishi hivyo. Tuangalie kwa jicho la tatu.
Ah, we sasa unampata nani we binadamu kwa kawaida na macho matatu?
Ha?
Labda simu.
Jicho la tatu ulijui? Wewe ulijui jicho la tatu?
Labda kama mimi nalo.
Kila binadamu analo jicho la tatu. Hata wewe jicho la tatu unalo.
We mimi nalo jicho la tatu.
Wewe unalo jicho la tatu.
We basi tutumie jicho lako.
Hata wewe pia unaweza ukatumia jicho lako.
Tutumie langu. Inawezekana.
Ninapozungumza jicho la tatu ina maana ni akili.
Aha, ya.
Haya yanaona tu, lakini akili ina think mbele zaidi. Ndio maana nakwambiaje, utumie jicho la tatu na maana ni akili yetu.
Aha. Aha.
Mimi bwana na mtaalamu wangu.
Yaani we mganga.
Mganga wa kienyeji. Sasa huyu mganga wa kienyeji na ni mkubwa, tukimtumia tunaweza kujua kwamba shemeji yuko wapi.
Aha.
Umeelewa?
We kwa hiyo unataka kuniambia we huyo mtaalamu anakuweza? Anaweza?
Huyo hatari huyo.
We.
Huyo hatari. Kuna siku moja watu walikopozao bichi wanashangilia shangilia na nini na nini na nini. Sasa kuna mtu alikuwa anauza popcorn pale. Popcorn zile watu walikuwa wanakula kwa wingi sana, zikaisha.
Ndio. Du.
Sasa kati kupita pita namna gani yule mganga akakutana na yule mtu wa popcorn. Mimi nipo ndo namuona kwa siku ya kwanza.
Bwana.
Bwana sijui alifanya fanya vipi, kulikuwa kuna mawingu aliyazungusha zungusha, aliyafanya nini yale mawingu akayatia katika lile kabati la popcorn, popcorn zikatoka. Watu wakaendelea kula popcorn. Umeelewa?
Mawingu aliyeka kwenye kapu.
Ni mawingu hayo hayo kayafanya hivi kwenye kabati la popcorn.
Unajua kaeka kwenye kapu. Du.
Watu wakaendelea kula popcorn.
Unajua watu wengi wanaweza wakanipa msaada.
Wewe unatakiwa usaidiwe na mimi, unataka usaidiwe na mtu mwingine.
Na wewe pia.
Sasa nakwambia huyo mtaalamu tumfuate.
Kama anaweka mawingu huyo anawezekana.
Anaweza huyo sasa.
We, mimi nasema chelewa chelewa unakuta.
Mwana si wako.
Mwanajini anogile, anogile, mwanajini anogile. Akusindile, akusindile, anoga. Shika kidogo. Kamata. Tatizo lenu ni kubwa sana. Pale kwenu kuna vitu vizito.
Tawile, tawile.
Na hivyo vitu mwisho vitakuja viue mtu na vimwage damu za watu kibao.
We. We. Tusaidie bwana mkubwa, tusaidie wewe hapo sana.
Ngoja tuongee na mwanajini.
Mwana jinsi wako majini.
Mwanajini
Wadogo.
anakuja mwanajini.
Wadogo. Sio. Sio mambo.
Ndio mambo hayo.
Sema poa.
Poa.
Poa. Okay. Jini. Anaitwa jini kisozi.
Kisozi. Nani? We.
Mambo yako.
Ni ndio mambo yako. Yako huku.
Okay. Poa poa.
Kumbe unawajua eh?
Sana.
We.
Anasema wewe mambo yako atakuisha.
Tawili mwana jini.
Mwingine.
Unaweza ukasema unajuta.
Hamna, Ndo dawa hiyo. Kaje.
Huyo nani?
Huyo sijui Tyson.
Halo nyie. Nyie mmepata nini? Mmekuja hata na bia kidogo nini? Eh?
Ah, sasa leo ujue tumekuja kwa sababu nyingine, alafu huyu kwao huko mambo ya bia bia kidogo.
Mama Tashara.
Kwa hiyo tusamehe tu, tunaomba tu tusaidie kwa jambo letu.
Tatizo lenu ninyi mna aibu. Mkija kusaidiwa mnajipanga kidogo. Mimi napenda bia.
Weekend tutakuja.
Weekend tutakunywa, haina
Weekend tutakuletea.
Huyo hakujui eh?
shida. Sasa
Ah, bwana nijua jua sometimes.
Huyo anakujua nani?
halo, hebu nisikilizeni sawa? Kuna tatizo. Kuna tatizo moja naliona.
Ndio.
Pale inabidi kiti wangu aende mwenyewe mwenyewe kwa miguu yake.
Ah.
Nyumbani anazungumzia, si ndio?
Aende nyumbani kwenu pale, aende anatoa vitu.
Sawa sawa. Sawa.
Ila kuna vitu kidogo masharti ya kufanya. Natakiwa nipate barafu la mafuta taa.
Kama
Nikishapata barafu la mafuta taa, nafanya vitu vyangu. Nakuja mimi na kiti wangu na majini mengine yote.
Si baridi, si tunanunua tunagandisha hapo kwenye friji mafuta taa.
Kama tunaweza haina shida.
Hilo haina neno.
Haina neno. Nataka nipate kisigino cha mtu mfupi ambacho tunakikata tunakunywa damu yake.
Umepata.
Cha nani?
Si matatizo yako haya.
Yaani ndio wewe ni kimezungumzwa damu.
Wewe una urefu gani?
Hapo imezungumzwa damu.
Kisigino cha mtu mfupi ndo kinatakiwa nini damu.
Bwana mganga anaomba abadilishe.
Hilo limeisha.
Alimesha haina shida, haina shida.
Limeisha.
Mimi naondoka zangu nafanya msafara, lakini kisigino cha mtu mfupi tutakishughulikia vizuri
Aha.
Hiyo kinakatwa kabisa.
tuipasavyo.
Anakata kumbe?
Kinakatwa yani kabisa.
Hapana bwana.
Tunakata tunakunywa damu.
Unajua kama dafu linakatwa kidafu ile cha.
Wewe ndo anavyofanya? Hapana, mwambie.
Shauri lako.
Wewe si mwanao.
Ndio mwanangu, lakini sasa ndio yeye.
Wewe mwambie abadilishe naomba.
Ya wewe hutaki kutibiwa.
Sasa wewe kisigino kinakatwa uwai huko hapo.
Ah, sawa. Eti kama inashindikana hiyo labda gharama zake inakuwaje?
Unaweka mafurusi, unaweka manka, unaweka madolari.
Hela, sadaka yoyote.
Bei gani?
Weka yoyote, weka yoyote,
Sadaka yoyote. Ah, watajagi hela. Jini simuulize kabisa bei gani.
weka yoyote.
Sawa, sio sokoni hapa.
Weki.
Kwa mganga.
Kisigino.
Sigino kikipigwa kidafu hicho ingekuwa hatari.
Ukiamua unashusha tu kwa tabia, mambo yanaenda.
Inatosha hiyo.
Wewe unakala gani?
Hiyo ndo naonayo.
Unaona vipi wewe hata pia spike ujinini? Ile gani? Sio mna matatizo.
Inatosha hiyo baba.
Haina shida, nitasaidia tu, lakini muwe mnajiongeza siku nyingine.
Tawile.
Sawa.
Weekend tumesema unashusha pesa.
Weekend crate nzima tunakuletea.
Haina shida.
Sawa.
Mimi narudi ujinini.
Kwaheri baba.
Tawile.
Mtaongea na kitu.
Sawa, salimie wasalimie huko.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Sawa. Tumeambiwa kila kitu baba.
Mmeambiwa
Kila kitu
Kila kitu tumeambiwa. Kwa hiyo wamesema kwamba wewe kiti ndio utatoka hapa kwenda kufanya hiyo kazi pale pale nyumbani.
nyumbani.
ndio kazi ndogo, kazi ndogo.
Na mimi nakuaminia. Wewe mimi nakuaminia.
Twendeni tukafanye kazi. Mwanajini, tunaongozana na wewe mwanajini. Mwanajini anogile, anogile. Mwanajini anogile, akusindile, akusindile, anoga, akusindile, akusindile, anoga.
Ano. Hey! Anoga!
Jini anogile, anogile.
Anoga.
Mwana jini anogile, anogile.
Anoga.
Ausindile, ausindile, anoga.
Eh! Anoga.
Mwanajini, mwanajini, kuna matatizo mengi sana. Mwanajini anataka akimbie, twendeni.
Ah.
Anataka awai kwenda kuyatatua hayo matatizo.
Tawile, tawile.
Mwanajini anogile, anogile. Mwanajini anogile, mwanajini anoga.
Huyo. Ah, huyo hatari.
Eh.
Eh.
Kuna vitu vizito sana viko mahali hapa.
Kama kilo ngapi hivi baba?
Kwani wewe unauza sito?
Ah, tunauliza tu kwa sababu unasema kuna uzito wa vitu.
Anauliza huyu bwana yani kuna kilo ngapi huyu bwana lakini
Vitu vizito sana, vitu vizito kuliko kabwe.
Bwana.
Hii shughuli.
Huyu anajua.
Sana.
Inabidi tuianze kazi yetu.
Ah, yani hapa hii kama mahala kwako we baki salama moyoni.
Naomba niwekewe maji kwenye ndoo, niwekeeni nyuma ya nyumba.
We usiduae kwa mganga, we mwekee ndoo ya maji kama alivyosema, umeelewa?
Maji kupwa, maji kujaa.
Ah, mwekee maji kubwa, maji kujaa eh.
Sasa hiyo mfano wa maji ya bahari anazungumzia hiyo.
Anabibaje huyu?
Eh?
Anabibaje?
Sijui sasa baki yake huko nyuma anaweza kuchanganya na chumvi. Huwezi jua.
Ni wote
Naona majini na vigagula, mavitu mazito mahali hapa nayaona.
Sio alovaa baba.
Tayari nimeshaweka mume wangu.
Makali mfano. Eh.
Tayari maji kubwa, maji kujaa.
Tayari nakwenda kuianza kazi yangu.
Wewe twende sasa.
Sawa. Eh.
Tunaitwa.
Ha?
Tulieni, ngojeni nikachanganye dawa, acheni kielele.
Sawa bwana mkubwa. Huyo hatari.
Mwanajini anogile, mwanajini,
Anoga.
Anoga itikia.
mwanajini anogile, mwanajini,
Anoga.
Anoga.
mwanajini anogile, mwanajini.
Anoga.
Anoga.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the
Ni mbali sana.
Ni mbali kilomita 110.
Wi 110.
110.
110. Wi ongelini sana kwa umbali wenu eh.
Asante.
Karibu sana bwana, karibu sana.
Haya.
Alafu mkanda shemeji, uvae mkanda.
Nikivaa mkanda shemeji napata taabu.
Ah, kweli kweli. We mpokee begi, mpokee begi, mpe begi na kusaidie. Mpokelee begi. We bwana shemeji njoo, karibu sana.
Sasa.
Karibu mno.
Ndio. Safari.
Lakini ndio mambo ya Tanzania.
Eti.
Karibu.